wako. Ikiwa umeingiza mbegu mbaya, neno la Mungu nasema na msifananishe kwa namna ya dunia hii, lakini mgeuzwe kwa kufanya upya nia zenu, mpate kujua sana mapenzi ya Mungu yaliyo mema na ya kumpendeza na ukamilifu. Hiyo ndiyo tunaita kuvide moyo wako. Inaomba toshe ile ya zamani, alafu katia maneno ya Mungu kusudi moyo wako uendelee kuwa na nguvu, uendelee kuwa na nguvu, uendelee kuwa na nguvu. Inaomba kutosha ile, alafu itatoka na uwezo yake itatoka kupitia neno la Mungu, kupitia neno la Mungu. Lina nguvu ya kuzuia ile mbegu ambayo ilikuwa umeipanda mbaya katika moyo wako, ili isiweze tena kuwa na uwezo wa kukomaa ndani yako. Tuliona jinsi ya kulisha mioyo yetu, jinsi ya kulisha mioyo yetu ili ipate nguvu mpya. Ni wakati hatutabebesha moyo kitu chochote. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Wafilipi sura yake 4, shairi ya 6 na ya 7 inayotuita ya kuwa tusijisumbushe. Hatuitwe kujisumbusha kwa neno lolote. Msijisumbushe kwa neno lolote, lakini kwa kila neno kuomba na kusihi pamoja na kushukuru. Hauitwe kuweka roho yako kila kitu ama kujisumbusha na kila kitu. Wakati Biblia inatuita tusijisumbushe kwa neno lolote, lakini katika kila neno kuomba. Wakati tunaomba tunamwanga mambo yetu mbele ya Mungu, masumbuko yetu, kusudi mioyo yetu iwe huru. Mtu anayeomba alafu hataendelea kuchunga tena mambo katika moyo wake. Ndio maana kusudi uweze kuzuia, kusudi uweze jinsi ya kuweza kuchunga mioyo yetu ili endelee kupata nguvu mpya, ni wakati haujisumbushe mwenyewe kwa neno lolote, lakini katika kila neno kwa kuomba na kusihi pamoja na kushukuru, maombi yetu yajulikane na Mungu. Alafu sheria 7 inasema, na salama ya Mungu inayopita akili zote italinda mioyo yenu na nia zenu katika italinda mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Mpendwa, hii ndio inaweza zuiza ili roho yako iendelee kuwa na nguvu mpya wakati haujisumbushe, wakati haubebeshe roho vitu vingi. Yesu alisema alipoenda akasema, salama ninawaachia, salama ninayowapa, si kama dunia inavyotoa. Hivi msifadhaike mioyoni mwenu, msifadhaike mioyoni mwenu. Hatuwezi kosa majaribu, wala watu watawezi kutupenda, lakini salama yetu ni wakati tuna uhusiano na Mungu, ni wakati hatusumbuke tena, kwa sababu tunajua hatuko peke yetu, yeye iko ndani yetu, yeye anayetusumbukia, anayetushindia. Kwa hivi jifunze jinsi ya kulinda moyo. Usiweke vitu vingi ndani ya moyo, wala kujaza moyo wako na mambo mengi. Moyo ni sehemu iliyo nyepesi, iliyo teketeke, ni kitu cha damani ndani yako. Nimesema mtu ni sawasawa na moyo wake. Matokeo mengi ya mambo mabaya ni matokeo ya moyo, yametengenezwa ndani ya moyo. Matokeo mengi ya mambo mazuri ni matokeo yametengenezwa ndani ya moyo. Hivi neno la Mungu lina nguvu ya kuzuia uwezo wa mbegu mbaya ama kukuleta kwa nguvu ya kuweza kutosha kila mbegu mbaya na kuweza kuweka mbegu mpya ambayo ni neno la Mungu, kwa sababu tunasema moyo ni mfano wa udongo, alafu neno la Mungu ni mbegu njema Kama Petro aliyosema, maana tumezaliwa si kwa mbegu inayoharibika, lakini kwa mbegu inayodumu hata uzima. Mbegu ya kwanza tuliozaliwa ndani yake ilikuwa mbegu ya uharibifu katika Adamu, lakini katika Yesu Kristo aliye Adamu wa pili tumezaliwa kwa mbegu isiyoharibika. Mpendwa, linda moyo wako kuliko yote unayoyalinda. Ni ile utajiri mkubwa Bwana amekupa. Acha kusumbusha moyo wako na mambo mengi, mtoto wa Mungu. Lakini katika haya yote kuomba. Anasema salama ametuachia hivi tusifadhaike. Tusifadhaike. Kama watu wengi wamepoteza nguvu ya maombi, alafu ni kwa sababu wanafadhaika. Mafadhaiko ni kama giza, lakini wakati tunaendelea kutulia kupitia ahadi za Mungu, fikiria ahadi za Mungu kila mara. Watu wengi wanaposahau ahadi za Mungu wanaingia katika hali ya manunguniko, katika hali ya kunungunika. Kumbuka ahadi za Mungu, mtoto wa Mungu. Hata unapitia mambo, ahadi ya Mungu iko pale pale. Mungu si msemaji, akisema kitu ana nguvu ya kukitimiza. Alafu oga inapotaka kuja ama masumbuko, fikiria ahadi za Mungu. Fikiria ahadi za Mungu, alafu zitakupa utulivu. Ndiyo kilicholetea Paulo na Sila katika gereza utulivu wa kusifu na kuabudu ni ahadi. Walijua ahadi ambazo ziko mbele yao. Hivi vile vile kilicholetea Yoshua na Kalebu moyo mwingine, walifikiria ahadi za Mungu katika safari huko jangwani, alafu hawakunungunika kama wengine walivyonungunika. Mpendwa, tunaitwa kulinda mioyo yetu kuliko yote tunayoyalinda, maana mtu ni sawasawa na moyo wake. Matokeo ya maisha yako ni sawasawa na moyo wako. Kama maisha ni mabaya, alafu laboratori inayotengeneza mambo ndani yako ni moyo. Acha moyo wako ulindwe na Bwana. Acha moyo wako mpendwa, mbegu zote mbaya zilizoingia ukaweza kuzitosha, na Mungu atakusaidia. Mungu alibariki neno lake. Tunaenda kuingia katika intercession. Alafu mpendwa, uko una kitu ya kwanza tunaenda kuombea neno hili kote huko unalifuata, ukifuata hii sauti. Umesahau kitu cha damani cha kulinda ni moyo wako. Alafu anza kuona jinsi ya kulinda moyo. Na tumesema tunalinda moyo kupitia neno la Mungu. Tunalinda mioyo yetu katika hali ya kuomba. Tunalinda mioyo yetu kupitia ahadi za Mungu zilizo mbele yetu. Hivi hautajisumbusha, kwani kuna ahadi mbele yetu. Baba, ninakushukuru sana kwa ajili ya neno la neema linalotuita kulinda mioyo yetu kuliko yote tunayoyalinda. Ninanyenyekea asubuhi ili wewe utukuke. Neno lako ni kama upanga, neno lako ni nuru, ni taa na mwanga kwa njia zetu. Naombea kote neno hili linapoanguka, acha lipate nguvu ndani ya maisha wapendwa waliodharau mioyo yao na kuacha kila kitu kuingia. Kuanzia leo wasiingize chochote. Wale ambao walikuwa wameingiza, kuanzia leo na waombea neema Baba ya kuzuia hii mbegu ili isiendelee kubaki ndani ya mioyo yao, kuitosha, maana wakiacha itaendelea kuzaa na itawaletea madhara. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakiri neema, ninakiri nguvu, ninakiri uzima nyuma ya neno hili. Kote litaanguka, kote litafika. Baba, kuwe na uwezo wa kusaidia mtu aweze tena kulinda moyo wake. Kuna mioyo mingi imechoka kwa sababu ya kusikia, kwa sababu ya habari wanazoambiwa, kwa sababu ya kukutana na mambo mbalimbali. Kinachoweza kuletea tena mioyo ya wengi nguvu ni ahadi zako. Umetuahidi salama, umetuambia tusijisumbushe kwa neno lolote, lakini katika kila neno kuomba, na salama ya Mungu inayopita akili zote italinda mioyo yetu na nia zetu katika Kristo Yesu.
Yesu uliye uzima wetu, Yesu uliye salama yetu, Yesu uliye nguvu yetu, uliye na amri juu ya vitu vyote, tunakusihi kwa neema yako, gusa wengi walio mbali na karibu, timiza mapenzi yako, makusudi yako kwa walio mbali na karibu. Ninashuka Bwana, wewe uinuke. Ninaomba na wengi walio wahitaji kiroho. Baba, katika jina la Yesu, uliyebeba udhaifu wetu na tabu yetu, adhabu ya salama yetu, adhabu ya salama yetu imewekwa juu yako, na kwa kupigwa kwako tumepona, tumepona, tumepona laana ya jamaa, tumepona laana za maeneo, tumepona laana za ukabila. Acha Bwana kila mmoja anayefuatilia vipindi hivi, namwombea neema ya kupona laana zote, maana Yesu amelaaniwa kwa nafasi yetu. Minakiri uponyaji wa magonjwa kwa wagonjwa. Ikiwa uko mgonjwa mpendwa, unaweza kugusa pahali pa ugonjwa wako kwa imani tu. Unaweza gusa pahali panapouma, alafu ukiwa na imani unaenda kupona. Tunaposoma kitabu cha Waroma sura yake 4 shairi ya 19 na ya 20 inasema Abrahamu hata kama alikuwa na miaka ya kuzidi, hata kama alikuwa amezeeka, lakini hakuchoka katika imani. Alibakia na imani, hakukubali kuchoka katika imani. Hata kama Sara alikuwa na miaka 90, 89, Mungu alikuwa na uwezo ya kumpatia mtoto. Ni ule ule Mungu tunayeabudu, tunaitukuza. Alafu usilegee katika imani. Pengine umengojea ahadi fulani ama jambo fulani kwa muda, ama umeombewa mara na mara. Nasema kote ulipo, shika pahali panapouma ikiwa uko mgonjwa. Ikiwa unahitaji mtoto, alafu shika tumbo yako. Ikiwa kuna mambo ambayo unangojea kwa Bwana, alafu tashika roho yako. Baba, ninakushukuru sana tena sana. Yesu, wewe ni yule yule jana, leo, kesho na hata milele. Matendo yako yanakusifu, kazi zako zinakuinua. Ninaungana na wapendwa, kila mpaye amefanya alama ya imani kote alipo. Ni kama Naamani alivyoambiwa ajichovye mara 7 katika Yordani na nyama ya mwili wake itakuwa safi. Alipotaka kudharau, alafu alitaka kupoteza uponyaji wake. Acha huyo ambaye ametii, ninaomba naye aizuru miaka ama jina ya ugonjwa. Tumepewa jina kubwa kuliko majina yote, ni jina lako Yesu. Kwa jina lako Yesu, kila goti lipigwe, kila ulimi ukiri, kila magonjwa yakiri kuwa Yesu wewe ni Bwana. Naombea wengi walio wagonjwa, naombea wengi walio wagonjwa, naombea wengi walio wagonjwa. Wewe ni Jehova Rafa. Umesema katika kitabu cha Kutoka 15 sheria 26, itakuwa kama mtasikiliza sauti yangu kwa bidii na kuangalia kufanya maagizo yangu yote, sitaweka magonjwa ya Misri juu yenu, sitaweka magonjwa ya Misri juu yenu, maana mimi ni Mungu ninayeponya. Mimi ni Mungu ninayeponya. Unayeponya diabete, unaponya kasera, unaponya sida, unaponya kila aina ya udhaifu. Yesu, ninakushukuru kwa uponyaji mkubwa. Wengi waliokosa msaada kwa watu, maana unaenda kuwaponya. Wanaongojea uzao, ninahamakia roho yote ya utasa katika jina la Yesu. Asante kwa huyu mama, asante kwa huyu baba, asante kwa huyu dada, huyu kaka. Asante kwa uwepo wako Bwana, uwepo wako pahali pote sauti inapokwenda. Asante kwa mguso, asante kwa ufungulifu, asante kwa neema. Ni ufalme gani utakaosimama mbele yako? Ni mamlaka gani? Wafalme wa dunia wanapita, wenye vyeo wa dunia wanapita, lakini Yesu, Uwezo wako ni ule ule, nguvu zako ni zile zile. Asante kuponya wapendwa na asante kuwagusa. Acha Bwana majibu kwa wale wanaongojea kitu kwako. Acha itokee jinsi tumeomba katika jina la Yesu Kristo. Amen, amen, amen. Unaweza fungua kinywa chako pawili tukaanza kushukuru Mungu, maana Bwana ametusikia na amekutendea. Hivi ubarikiwe mpendwa, na Mungu asikuime kitu.